Kwa hii hali inayotokea hapa, kiuhalisia kabisa mtu anaweza akawa sawa?
Haina haja ya kuumiza kichwa sana. Huko nilipotoka, nimetoka kutokomeza hilo tatizo, na muda mchache ujao hilo tatizo litakwisha kabisa.
Haya, mimi naenda kwa dada mara moja.
Kaka. Mbona kama mguu kutoka?
Natoka kweli. Si unajua tena niko peke yangu jumba lote hili. Sasa ile hali haiwezi kunikata kabisa. Kwa hiyo nikaona ni bora tu nikapumzike zangu huko ili nipunguze stress kidogo.
Imekuwa ghafla sana kaka. Atatua gani?
Amna, sio ghafla. Afu pia kuhusu kukuaga ningekupigia hata simu, ningekujulisha tu.
Mimi nimeamini hakuna kitu kibaya duniani.
Kwa nini kaka?
Naona umebadilisha muonekano, umependeza. Sio mbaya. Yaani naona kabisa vitu vimekaa mahala pake.
Amna bwana, sio hiyo tunapoenda huko kwa watu. Kwa hiyo lazima uwe na muonekano kidogo tofauti ili watu wasikupe tafsiri mbaya sana.
Kwa kweli kaka umependeza.
Asante brother. Ila hizo unajua nini? Tutawasiliana bwana. Sio jamaa magari yetu wenyewe haya. Unga unga mwana kwa ndachelewa.
Sawa kaka, lakini utaniacha mpweke sana.
Wewe nao simu zipo. Tutawasiliana mwanangu.
Basi sawa brother.
Pamoja watu mwanangu.
Poa.
Poa.
Safari ya jini, safari, safari ya jini, safari.
Safari ya jini, safari. Safari, safari ya jini, safari.
Binti, ni vyema ungeondoka kuliko kuendelea kung'ang'ania hapa, kwa sababu mtu ambaye anaendelea kumng'ang'ania hapa wala hana nia nzuri na wewe. Isitoshe, wewe ni muongo, wala si binti Kigoli kama walivyoongopea wao. Sasa basi, kama wataugundua ukweli, watakuua, kwa sababu hawatakuwa na kazi na wewe.
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu.
Mara kwa mara nishakuelekeza kuhusu ubaya wako, lakini hukuwahi kunielewa. Ulisahau kuwa hakuna marefu yasiokuwa na mwisho. Sasa nataka nikuoneshe faida ya ubaya.
Wewe ni nani? Na unahitaji kujua kuhusu
Yatima naye ni mwana. Sasa isikustaajabishe kuona akilelewa na kila mama. Ni vyema ungenielewa.
Ningekuua, ila nahofia kuuvunja moyo wa Maguru, kwa sababu Maguru hana moyo kama wa kwako. Na kupatia funzo kwako na wenye tabia kama yako.
Mwalimu. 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 Mwalimu.
Wefiza,
Dada,
Nimekusubiri sana hapa, ila nashukuru ushafika. Nilifikiria ule ushauri ambao umenipa, nimeona bora tu mimi nirudi kwa Maguru, ila usisahau ahadi yako. Si utakuja ili tuyamalize?
Ushauri? Ni upumbavu gani mimi nilikushauri?
Ndio, si umeniambia nirudi tu kwa Maguru, tutakuja tuyaongee, matatizo yote yatakwisha.
Hivi unaniona mimi sina akili? Unaniona mimi ni mpumbavu?
Kweli nimevurugwa, lakini sio kwa staili hii. Ndo nizunguke nijikute niko nyumbani? Sitaki kuliamini hili. Hapa si nyumbani kwangu kabisa.
Ni kweli upo kwako.
Mpaka nikushauri wewe urudi kwa Magulu. Magulu ni nani kwangu? Hivi akili yako inafanya kazi wewe? Hauna kitu chochote unachokifikiria. Ni mapenzi tu, Magulu Magulu. Hata ukafanyiwa kitu kibaya, tena bado unamfikiria huyo huyo mmoja. Sikia nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kukusikia ukimtaja Magulu mbele yangu. Usinitajie tena huyo mpumbavu wako. Huyo ni nani kwangu? Baada ya kuongea vitu vya maana, unakuja hapa unaongelea upuzi, mpumbavu. Hivi utakuwa lini wewe? Lini utakuja kwangu uongee vitu vya maana? Lini akili yako itafunguka wewe? Anakutesa, anakusababishia matatizo makubwa, tena bado ni Magulu, ni Magulu. Kia Mungu Fiza, sijui utakuwa lini.
Maimuna.
Ni mimi Maimuna.
Samahani shemeji, naomba tuzungumze kitu.
Nakusikiliza.
Najua nimemkosea sana rafiki yako, lakini naona aibu Nashindwa kurudi kule, sina cha kumwambia. Naomba tuongozane ukaniombee msamaha.
Sawa, lakini tushachelewa. Maana leo nilielekea nyumbani kwake nikamkuta anajiandaa kwa safari,
Naweza kuona, naweza kutembea mwenyewe. Ndio maana umeona hata nilivyokuja kuita, nimekuja mwenyewe, hamna aliyenishika. Unakumbuka yule binti ambaye nilikusimuliaga mara ya kwanza kwamba nilimpeleka kwa Bwana Tizota akamkataa?
Ambaye ulisema ni kigoli.
Ndio. Ndio kanitokea kwenye ndoto na huwezi amini alivyotokea akanishika. Lakini kabla hajanishika kuna vitu aliniambia pale, akawa amenisisitiza kuhusiana na mambo ambayo nilikuwa nayafanya. Akanisisitiza sana, akaniambia niachane na hayo mambo. Baada ya hapo akanishika mkono kwenye macho yangu. Umeona? Anatoa mkono wake naweza kuona. Na kuja kukurupuka kwenye usingizi naona. Imekuwa kama ajabu sana mjomba.
Mjomba, hivi inawezekanaje mtu umuote mtu kwenye ndoto alafu unaamka unajikuta unaona mtu ambaye ulikuwa huoni na tumeenda mpaka hospitali?
Siwezi kufikiria zaidi kwa sababu mimi tayari nimepona. Kikubwa ilikuwa ni macho yangu. Naweza kuona, naweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo siwezi kufikiria sana mjomba. Namshukuru tu Mungu basi.
Nisikilize vizuri mjomba, unabidi uongeze umakini sana, usifurahie kuona mjomba. Kwa nini mjomba? Siku ya kwanza nilivyoenda kwa Kizota alinikataa. Mara ya mwisho tumeenda tukamtisha pale. Na isitoshe mtu ambaye unasema amekutokea kwenye ndoto au umemuona kwenye ndoto ni binti ambaye ulimpeleka kwa Tizota.
na alisema anaenda kutuliza akili ndani ya mwezi halafu atarudi. Lakini kwa jinsi nilivyomuona sidhani kama atarudi.
Kwani nakumzuia jamani?
Ni bora alivyoondoka kuliko hali alikuwa anaipitia, na aliumia zaidi aliposikia unaishi na mwanaume mwingine. Ni vyema ukapumzike tu, maana hata namba yake mpya aligoma kunipatia. Kwa hiyo ni ngumu sisi kumpata wala kujua wapi alipo.
Ukioanisha haya masuala yote matatu, inaonekana kabisa Tizota inawezekana anahusika kwenye haya. Na isitoshe mjomba, unawezaje kuwa na rafiki ambaye amekuzidi umri namna ile? Hii sio sawa. Unapaswa kuwa makini kwenye maisha yako. Tatizo lililokutokea inawezekana likawa ni dogo sana kuliko ambalo linakuja. Sijui unanielewa mjomba? Achana na maswala ya Tizota kabisa kwenye maisha yako. Yatakuja kuwafanya maisha yako yawe mabovu na mabaya, kwa sababu ukiangalia umri wako bado mdogo mjomba. Sijui unanielewa?
Ndiyo mjomba, nimekuelewa.
Kwa hapo unaona vizuri kabisa
Ndiyo mjomba, niko sawa kabisa na
na maumivu kwenye macho yamepungua.
sina hisia yoyote ile ya maumivu. Naweza kuona kwa usahihi kabisa.
Sawa, lakini fanyia kazi nilichokueleza. Unanielewa mjomba?
Safari, safari ya jini, safari. Safari, safari ya jini, safari.
Maguru, wewe ni mtoto wa kiume, inakupaswa kukabiliana na changamoto zote zinazokuzunguka na sio kukimbia kwako.
Mimi sijaikimbia nyumba yangu, isipokuwa nilikuwa naenda kupumzisha tu akili.
Lakini Fiza anahitaji msaada wako.
Sina msaada wote na Fidha, na wala sitaki kumuona katika macho yangu, kwa sababu wewe na yeye hamna tofauti yoyote ile. Kanikimbia kama ulivyonikimbia wewe, na tofauti wenu wewe na yeye, yeye ana huruma, lakini wewe huna huruma hata kidogo.
Nimekuwa msaada wako kwa kipindi chote, toka unaumwa mpaka unapona. Mimi sikuwahi kukimbia, ila kaka yako ni sababu ya haya yote, mpaka kuniweka mbali mimi na wewe, na yote haya ni kwa sababu ya mali. Nilitaka nikuambie hayo kabla, lakini uliniambia nikae mbali na wewe.
Sawa, nimekuelewa, lakini bado sijaelewa kwa nini uko hapa.